Reconciliation ni jambo la kisheria. Usuluhishi wa kimifumo wa akaunti zetu ni jambo la kinini? La kisheria. Nimeona kuna halmashauri mbili wameshafanya, wako asilimia almost 70, 80. Mmoja amemaliza zote. Wewe ni DT kama walimu wenzio. Ikifika tarehe 30 hujakamilisha, mimi na wewe. Sema ndio. Haya, si watanikagulia. Ninaweka hii, nyinyi mnakiri na nyinyi mmesikia. Kwa hiyo mtaniletea ripoti ya uhalisia. Sababu hatuwezi kuwa na vitu ambavyo vinatuhitaji sisi kuwajibika tu, alafu vikawa ni sehemu ya dosari. Mwisho nilipokuja ziara iliyopita tulikuwa na tatizo la benki. Sasa mlinipa na mimi assignment ya kwenda kufuatilia. Niwahakikishie, NMB waliniambia watakaa na ninyi kwa ajili ya kukubaliana namna ya kujenga branch. Lakini waambie, tumekuwa sisi watumishi tunachukua mikopo bila kuzingatia, tunataka hela bila kuzingatia liability tunayoibeba kwenye hela. Kuna kitu huwa kinaitwa riba. Ni muhimu sana mtumishi unapoenda kuchukua mkopo, angalia riba. Ile riba inaweza ikatamkwa 8%, lakini ile 8% ikawa imewekwa kwa bezi ya mwezi. Mwingine akaweka 2% kwa bezi ya mwezi ambayo ni sawa na 24% kwa mwaka. Sijui mnanielewa? Na mwingine akakwambia 16% ukaona nyingi, kumbe ndio mwenye riba ndogo kuliko yule wa 2%. Msipojitahidi, ukijaza ile, ukipewa ile fomu ya mkopo, ukijaza mkataba ule, kabla ya kuusaini, nenda mtafute mwanasheria. Sio dhambi ukipewa mkopo wako ukachukua shilingi 20,000 50,000 ukampelekea mwanasheria ukamwambia nakushukuru ulinishauri vizuri, kuliko kubeba shilingi milioni 4 za kulipa kama ziada ya mkopo ambao hukuwajibika nao. Mimi nawapa ushauri, mimi ni mkuu wenu wa mkoa. Nimekuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Si kuna watu wajanja kuliko Kinondoni kwenye nchi hii? Wajanja, tunasema wajanja, sio wajanja kwa kifahari, wajanja janja wa kupindukia. Anaenda anampiga mwalimu mkopo, narudia tena, mkopo wa shilingi milioni 4 analipa milioni 27. Ndio. Unakatwa mpaka unastaafu, alafu na mafao yanakatwa. Lakini umechukua milioni 4. Sasa kama mtu yupo Kinondoni, ni mwalimu yuko Dar es Salaam, amefanyiwa hivyo, huku wangapi wanaumizwa? Mnaita mkopo nyonya damu, ule sio nyonya damu, ule ni kausha damu kabisa. Yaani damu inakaushwa, unabakia mkavu. Unakopa milioni 4, unalipa milioni 27. Angalieni, jifunzeni, someni. Na nyinyi wataalamu wa fedha, itisheni vikao vya wenzenu, jadilini, mkurugenzi, ratibuni. Na kingine, hamna kuendelea bila kukopa. Ninyi mnawaona watu wote duniani huko, hamna aliyewahi kuendelea bila kufanya nini? Kukopa. Kopa kwa malengo. Sasa mkuu wa utumishi anasema huyu jamaa anaongea lugha gani? Ndio nasema hivyo, shauri yako. Kopa kwa nini? Kwa malengo. Lakini kopa. Usipokopa huwezi fanikiwa. Niwaambie mimi, nimejifunza maisha ya mtaani, maisha ya utumishi, mpaka leo ndio mkuu wenu wa mkoa. Kukopa, lakini kopa kwa nini? Kwa malengo. Usikope ukajutia. Mwisho,